Mimi ni kiongozi mkubwa katika chama. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa CUF, ni mwenyekiti wa wilaya wa CUF, katibu wangu Enoch Sahani.
Wa CUF.
Nimefanya kazi baada ya kuja kwa ujio wa Cherehani. Hili nataka niliweke wazi kidogo. Mimi wabunge wengi wamepita tangu kina Mlolwa. Kwa akili yangu tu ndogo, sina elimu kubwa, lakini akili yangu ndogo wananikubali kulingana na ushauri, lakini wote nimekataa. Lakini baada ya kuja Cherehani, kwa jambo alionifanyia mimi Cherehani, nilikwenda kwenye ofisi ya mbunge na nikaandika mimi, kwa jambo ulonifanyia Cherehani, ukikubali kufanya kazi na mimi ninarudi CCM. Kuna siku ilikuwa siku ya Ijumaa saa 4 usiku nikapata simu kutoka kwa msaidizi wa Lugobi, binti ananiambia, mzee, tunakutaka Nyamilanga nani Iboja, anakuja mheshimiwa katibu mkuu Daniel Chongolo. Na pale ndipo niliporejesha kadi yangu mimi ya CUF. Na kwa nini niliamua kurudi CCM? Tunakuwa na viongozi wengine wanakuwa sio viongozi, wanakuwa wababe. Cherehani ni kiongozi, mimi nataka niwaambie, mpaka kuniconvince mimi, mpaka kunishawishi mimi, ni knowledge kubwa sana ametumia huyu.
Amina. Amina.
Nataka niseme kitu kimoja, huyu mnamuona diwani wa Mpunzi, nimuinue na yeye mheshimiwa, inuka kidogo. Huyu alikuwa Chadema na nilifanya naye kampeni mwaka huu wa 95. Sikuchukua hata shilingi yake 100. Ananiambia huyu mtu aina gani? Tunakwenda kutwa mzima tunafanya kampeni, naambia nenda msafiri. Amerudi CCM akanishauri, nikamwambia wewe bado kijana mdogo, nenda kwanza. Lakini amekuja Cherehani amenishawishi. Kwa nini amenishawishi? Nimejiuliza sana, huyu ni mtu wa watu. Kwanza hakai Dar es Salaam huyu.
Safi. Safi. Safi.
Halafu huyu ni mkulima mwenzetu, halafu hajipendi. Tatizo lake hajanipeleka Dodoma.
Unaanza kuchomekea sasa. Anaanza kuchomekea.
Kwa maana hiyo mkae mkijua wana CCM. Napata shida sana mbunge. Hata hapa kama alivyosema mheshimiwa diwani, alinikamata kwa hofu. Mimi nilimwambia process ambazo tunazo, kunakuwa na mikutano ya vijiji, tunaambiwa tujitolee. Sasa kama hatukupata mikutano ya vijiji, hii ni batili. Nikakamatwa. Nikaja hapa nikaambiwa na mtendaji wa kata sema huyu mpinzani. Nikamuuliza unamjua Cherehani umjui wewe? Au ofisini. Sasa lazima tukubaliane, tufike siku tukubaliane na tuheshimiane. Mimi tutambuane. Nimekaa sikurudi kwa tamaa. Mimi hata udiwani na uweza. Hata udiwani mimi na uweza. Lakini sasa sikurudi kwa uongozi. Asante.
Haya. Haya, karibu.